Shambulizi la kombora la ballistic la Urusi liliweza kushambulia bandari ya Odessa huko nchini Ukraine na kusababisha uharibifu wa miundombinu ya bandari pamoja na meli ya raia wa kigeni iliyokuwa ikipeperusha bendera ya Panama. Gavana wa Odessa anayefahamika kama Oleh Kiper ameweza kuthibitisha hivyo kuhusu taarifa ya shambulizi la kombora la ballistic la Urusi katika bandari ya huko Odessa nchini Ukraine. Wafanyakazi wawili wa bandari waliweza kujeruhiwa kutokana na shambulizi hilo, lakini pia hakuna taarifa zilizopatikana kuhusu ukubwa wa majeraha yao kutokana na shambulizi hilo. Meli ya kontena inayomilikiwa na Uswisi ya MSC Levante F ilisafiri hadi bandari mapema siku hiyo, ambako pia chapisho la eneo la Odessa la Dumiska limeweza kuripoti siku ya jana Machi 1 ya mwaka 2025. Hakuna taarifa iliyopatikana mara moja kuhusu kile ambacho pia kilikuwa kimebebwa au ukubwa wa uharibifu katika meli hiyo. Meli za kigeni hapo awali pia ziliweza kuharibiwa katika mashambulizi ya Urusi kwenye bandari hiyo, ambapo mwezi wa 10 mwaka jana 2024 meli nyingi zilikuwa zimeharibiwa katika mashambulizi tofauti kwenye bandari ya Odessa. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema Novemba 23 kwenye mkutano wa kimataifa wa usalama wa chakula mjini Kiev ya kwamba Urusi imeweza kuharibu miundombinu takribani 321 ya bandari pamoja na meli 20 za wafanyabiashara wa kigeni tangu Julai ya mwaka 2023. Kusafiri kwenye njia ya Bahari Nyeusi, meli huwa katika hatari ya kushambuliwa na Urusi mara kwa mara, ambapo tangu mwanzo wa vita vikubwa kuanza, migodi pia imekuwa ikiteleza kwenye njia ya biashara, jambo ambalo pia linahatarisha usafiri wa baharini. Kama mzalishaji mkuu wa nafaka, Ukraine inauza nje takribani tani milioni 6 za nafaka kwa mwezi kupitia bandari kando ya Bahari Nyeusi. Kufuatia kizuizi cha awali mwanzoni mwa uvamizi kamili wa Urusi, Moscow pia iliweza kukomesha kwa upande mmoja mkataba wa nafaka wa Bahari Nyeusi mwaka jana na kuilazimisha Kiev kuanzisha njia mpya ya usafirishaji katika Bahari Nyeusi. Hapo awali ilifikiriwa kama ukanda wa kibinadamu ili kuruhusu kuondoka kwa meli zilizokwama hapo tangu kuanza kwa vita kamili, na tangu wakati huo pia imekuwa njia kamili ya biashara. Pia nje na taarifa ya mashambulizi ya Urusi katika bandari huko mkoani Odessa nchini Ukraine, pia Uingereza imeweza kutia saini makubaliano na Kiev siku ya jana Machi 1 kuipatia Ukraine mkopo wa thamani ya paundi bilioni 2.26 zikiwa ni sana dola bilioni 2.84 unaoungwa mkono na mali ya Urusi iliyohifadhiwa. Mkopo huo ambao ni sehemu ya mpango wa mikopo wa kundi la saba, yani G7, wa kuongeza kasi ya mapato ya kiajabu ERA, yani ERA, uliweza kutiwa saini wakati wa ziara ya Rais Zelensky huko nchini Uingereza, baada pia ya kukutana na Waziri Mkuu wa Uingereza anayefahamika kama Keir Starmer. Uingereza inaendelea kutetea Ukraine. Makubaliano ya leo ambayo yanachangia kuimarisha uwezo wa kiulinzi wa Ukraine yanathibitisha hili, waziri wa fedha wa Ukraine Serhiy Marchenko alisema katika taarifa yake baada tu ya saini hiyo. Mkopo huo utaenda kwa kununua vifaa vya ulinzi kulingana na mahitaji ya Ukraine, wizara ya fedha imesema hivyo, ambako mwezi wa 10 mwaka jana pia nchi za G7 zilifikia makubaliano ambayo yaliahidi kuipatia Ukraine mkopo wa karibu dola bilioni 50. Marekani itachangia sehemu kubwa ya mkopo kwa usaidizi wa dola bilioni 20, ambako pia Marekani inafuatwa kwa karibu na nchi za Umoja wa Ulaya ikiwa ni pamoja na Ufaransa, Ujerumani na Italia zenye jumla ya dola bilioni 19.4.
Takribani dola bilioni 10 zilizosalia zitagawanywa huku Kanada ikitoa dola bilioni 3.7, Japan ikitoa dola bilioni 3.07 na Uingereza ikitoa ufadhili wa mkopo wa dola bilioni 2.8. Chini ya mpango wa G7 era, Ukraine hapo awali pia ilikuwa imepokea dola bilioni 1 kutoka Marekani na dola bilioni 3.1 kutoka Umoja wa Ulaya. Ingawa nchi za Magharibi zimezuia dola takribani bilioni 300 katika mali ya Urusi, zinaweza tu kufikia mapato ya kila mwaka yanayotokana na fedha hizo ambazo ni takribani dola bilioni 3.2, ambako pia faida hizo zitarejesha mkopo wa dola bilioni 50 kwa Kyiv, ili hali mali nyingi zimesimamishwa katika nchi za Ulaya. Mwezi Januari, Zelensky pia na Starmer walitia saini mkataba wa ushirikiano wa miaka 100 wakati wa mkutano wao mjini Kyiv mnamo Januari 16, ambako makubaliano hayo mapana yanajumuisha ushirikiano katika sekta za kijeshi, nishati, sayansi, kitamaduni, kiuchumi na nyinginezo. Tangazo la mkopo na ziara ya Zelensky huko jiji la London nchini Uingereza lilikuja huku kukiwa na majibizano makali katika ikulu ya Marekani mnamo Februari 28 kati ya Zelensky na Rais Donald Trump. Mapema siku hiyo, Starmer, kwa mujibu wa washirika wa Ulaya, alithibitisha tena uungaji mkono wa nchi yake kwa Ukraine pamoja na Zelensky.